Nikipitia Instagram yako naona kuna tangazo umefanya hapa na SK, Salum SK. Sisi tunamjua kivingine. Kwa mfano mimi namjua ni mkaka ambaye yuko very focused, anajua anachokitaka, ni very good kwenye negotiation. Yani una jambo lako unataka ufikie malengo, mpeleke yeye akakunegotiatie hapo. Ni kijana I think yuko serious sana na maisha kwa sababu sijui sana historia yake, lakini toka nimemfahamu namuona, unajua imagine navyojua kwamba I think ametoka Morogoro, amekulia Morogoro au ametoka Morogoro, lakini kuwepo Dar es Salaam, kuwa na ile status yake ya sasa hivi, of course ni hatuwajui mameneja ambao ni wakubwa kama yeye, lakini pia yeye mwenyewe ana brand zake.
Yeah. Yeah.
Kama hapa tuko Mjini FM tu, unajua kwa sababu ya efforts zake mimi naweza ku create platform kukuita wewe Halima tukaongelea mambo mbalimbali.
Yeah.
Sasa sisi tunamjua kivingine. Wewe kuna kama ka ad, maana tunasema tangazo, umetangaza hapa, imebidi mu act, si ndio?
Yeah. Yeah.
Ehe, ilikuwa ina ugumu ulikuwa wapi na urahisi ulikuwa wapi? Labda tu share na sisi your experience.
Ugumu ulikuwa Sallam ni mtu aliyenyooka sana.
So no, nimekuambia uko very focused.
Akisema saa 8 amemaanisha Halima saa 8. Akisema vaa nguo ya blue amemaanisha blue, sio lete nyekundu. Kwa ugumu ulikuwa ni huo, Sallam amenyooka sana. Lakini everything else was very easy. Ni mtu rahisi sana kufanya naye kazi. Yaani ukishapata kila anachokitaka ni rahisi sana. Mi Sallam nimeanza kuwa na ukaribu naye mwaka jana. Na alikuwa ni mtu wa kuniambia, Halima, mbona wewe ni Miss Tanzania kama upo serious? Tafuta madeal, tufanye hivi, tufanye hivi.
Unaona, nimekuambia ni mtu ambaye yani wewe unaweza ukajichukulia poa, lakini yeye akakufanya uone potential yako.
Ehe. Sallam mpaka kuna mtu anakataza kukaa nao. Yaani wewe ni brand ya sehemu fulani, usijishushe kiasi. Yaani sasa yule manager ambaye yuko nao kwa wasanii analeta mpaka kwa watu wake huko pembeni.
Ndio yuko hivyo. Unaona sasa, lakini inawalipa. Mimi naamini pia kina Diamond, kina Zuchu vile wanavyofuata, I think yani naona kama ule ukali wake, strictness, lakini pia unajua kwa nini?
Yes.
Ni exposure alokuwa nayo, anavyosafiri nje, anaona au managers wa wasanii wengine, I think ndo anaona hiyo ndo inalipa.
Yes. Yes.
Na I think yeah, kwa kweli
Na hivyo ndo namna watu wanatakiwa kwenda.
sio unaenda Element unajua kabisa nitaenda pale nitamkuta Diamond, nitamkuta Zuchu, nitamkuta nani. It has to be special. Kama
Hata ili swala la ad nilofanya, yeye ndo aliniambia, Halima, hujafanya kazi muda mrefu sana, unapotea kama Miss Tanzania. Tufanye kazi na Blue Label, tukafanya negotiations pale na kila kitu.
Unaona sasa?
Yeah.
Unaona eh? Kwa hiyo kwa kweli lazima watu wajue uko hapo. Uko, yani uko. Kwa kweli wewe ni mrembo sana kupotea.
Yeah. Thank you.
Kwa hiyo tunamshukuru Sallam SK kwa kuturudishia mrembo, kuendeleza, kwa sababu I feel like bado ni you're very young, you're very beautiful.
Asante.
Yes, yeah, you're very young, you're very beautiful. Bado ndo, yani bado safari yako ndo kwanza inaanza ukiniambia. Kwa hiyo usijichukulie poa, usijisahau kwa sababu wakati ndio sasa.
Yeah.
Yani I think tusijichukulie poa, hata sisi pia Frank, umri umeenda lakini hatujui tuna miaka mingapi.
Mimi nina swali lingine kwake, pengine la mwisho mwisho.
Utakoma leo. Itabidi.
Unajua Halima, mabinti wengi sana wanafikiri kwamba labda kuwa Miss Tanzania kuchaguliwa lazima uwe ni mzuri, umekwenda shule na vitu vingine vya namna hiyo. Sasa ukiachilia mbali kuwa mzuri, kupata kidogo ka exposure, ukapata na elimu, ni kitu gani kingine cha kuzingatia?
Kwanza kabisa mlipokuwa mnaongelea masuala ya surgery, nilitaka kutia neno lakini nikaona kama it's a bit heated, nikasema labda nitaongelea baadaye. Katika vitu ambavyo vimefanya revolution ni mashindano ya urembo. They don't care about sizes anymore. Sio tena wale kuangalia lazima uwe feet 7, sijui 6 feet ndo ushinde Miss Tanzania, kushinda Miss World. Hawaangalii sijui una degree ya uengineer ndo ushinde Miss World. Hawaangalii chochote. Kwanza zamani kulikuwa kuna bikini contest. Siku hizi hawajui hata mwili wako unafananaje.
Ndio.
Hamna sehemu ambayo watakuangalia kama unapiga namba 8 au namba 6. Hamna hiyo sehemu kabisa. Kwa hiyo zaidi wanaangalia passion, wanaangalia Kama kwa mfano kwa Miss Tanzania, kama kuna msichana yote ananisikiliza saizi anataka kuwa Miss Tanzania, mimi nimeshiriki na wasichana warembo zaidi yangu, lakini mimi nikashinda. Kwa sababu gani? Walikuwa wanajua kabisa huyu msichana ni msichana ambaye tukimpeleka Miss World ana ile in drive, yeye mwenyewe anajipush kwamba na represent nchi yangu.
Yeah.
Huyu ni msichana ambaye ana labda ana social works zake. Huyu ni msichana ambaye anatamani kupata hii nafasi. Huyu ni msichana ambaye sio atakuwa Miss Tanzania kama tu pambo liko pale. Hapana. Kwa hiyo anatafuta mtu ambaye ana passion na kitu anachokifanya, anatafuta mtu ambaye ni full package. Uwe na personality nzuri, uwe ni mtu ambaye unaweza ukawekwa sehemu kuongelea Miss Tanzania kama spokesperson, uwe ni mtu ambaye unaweza ukasimama sehemu ukarepresent Tanzania kama nchi. Wanatafuta mtu ambaye anajielewa.
Kwa tafsiri hiyo ni kwamba urembo haubebi tu muonekano wa wajihi. Unajua wajihi?
Wa kuonekana hapo kwa hapo au ni nini?
Wajihi ni ile nini, facial expression tunasema. Hawaangalii hivyo peke yake, si ndio? Wanaangalia brain, wanaangalia confidence,
Compassion, yani mpaka wewe mwenyewe roho yako ni nzuri kiasi gani, kwa sababu utaenda kufanya kazi na organization kwa mwaka mzima, kama una kiburi huwezi kushinda. Yeah.
I see.
Na kama kuna hiyo swala ulisema kwamba wewe kwa history ya huyo dada tu ambao unamfahamu ukaamua ulibebe lile jambo mpaka ukaanzisha hizo blood donation na nini, ni kwamba una akili ile ya kujiongeza. Yes, umenielewa, kwa sababu hakuna mtu alikupa ubalozi. Frank alikuuliza kama kuna mtu alikupa ubalozi.
Hapana, nilijitolea mwenyewe.
Ulijipa wewe mwenyewe, ulijitolea, uliona kwamba kuna hiyo story umetuambia kwamba ni mama alizuiliwa kwa sababu anadaiwa damu. Ni kitu ambacho sidhani kama watu ambao especially tunaishi Dar es Salaam tunajua kitu kama hicho.
Yeah, kuna watu hawajui kabisa.
Tunajua kwamba unazuiliwa hujalipa bili, lakini sio damu.
Damu.
Unaona, unataka ulipe damu Frank ndio uweze kutoka.
Halima, pesa yako ya kwanza kabisa nyingi kuishika kwa wakati mmoja ilikuwa ni shilingi ngapi?
Milioni 10 niliyopewa na Miss Tanzania Organization baada ya kushinda Miss Tanzania pamoja na Mercedes Benz C-Class ambayo ninayo mpaka leo.
Safi sana. Kwa si class imepaki hapo chini. Eh? Tunataka kujua na sisi tuje tupige nao picha Frank. Kwa hiyo Mercedes iko hapo chini imepaki.
Sija nayo leo lakini ipo nyumbani.
Ah, okay, iko nyumbani.
Yeah.
Na milioni 10 sio ndogo. Alafu kumbuka ulikuwa na miaka mingapi hapo?
Nilikuwa na miaka 22 kipindi nashinda.
Imagine milioni 10 na Mercedes Benz.
22.
Miss Tanzania wako vizuri kwa kweli. Yaani ina motivate sana watu wengine, wasichana wengine wasijichukulie poa. Basi Halima, kabla hatujaagana, naomba nikupe nafasi hii washauri wasichana wa Kitanzania.
Kwanza wasiwe na haraka.
Na unajua kama wana haraka sana sasa hivi.
Yani ukiwa na haraka, ukiwa na papara, mambo yako hayawezi kwenda vile perfectly. Sali sana kwa sababu Mungu anajua alichokuandikia. Na kama una kitu ambacho unakipenda, usiruhusu mtu kukatisha tamaa. Mimi nimekatishwa tamaa na watu wengi sana, lakini sikuikata. Niliamua tu kuendelea na kile ambacho nakiamini, na trust me, baada ya kuwa Miss Tanzania maisha yangu yamebadilika sana. Kwa hiyo hata kama utakuwa mwalimu, utakuwa daktari, whatever you want, utakuwa designer kama Hadija Mwanamboka ambaye sasa hivi ni presenter pia. It's all possible. Usiruhusu mtu akukatishe tamaa. Sali sana, jiamini.